الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهدي واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروا. Enyi waja wa Allah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye kufaulu katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Huenda katika maisha yako imeishawahi kutokea umefanya jambo katika jamii, jambo lile ukaliona zuri, na taban ni jambo zuri kiasi kwamba kila mtu anatakiwa kusifia kwa jambo lile umelifanya katika jamii. Baada ya kulifanya jambo lile, ukasikia midomo ya watu katika pembe, kila pembe ya mji huo wakikusema juu ya wewe kufanya jambo hilo. Jambo hili linatokea katika jamii sawa sawa, ikiwa ni katika ngazi ya juu kwenda ngazi ya chini, au ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Ukiwa shekhe, ukiwa imamu wa msikiti, uwe katibu wa msikiti, uwe kiongozi yoyote, hata yule mlinzi kapewa labda kuwasimamia watu aina fulani, pia hawezi kukosa mambo kama haya. Kafanya jambo katika jamii, basi kusikia pembe za mji ule watu wakimzungumza juu ya kufanya jambo lile. Hakuna mtu ambaye hakupitia jambo hili, au anafanya jambo katika jamii hata kama liwe zuri vipi, watu wote wakamsifia mtu huyu, hakuna. Ina maana kila mtu anafanya jambo ambalo ni zuri, jambo lile kiasi kwamba atakiwa asifiwe katika jamii, lakini unakuta jamii inamponda juu ya jambo lile kwamba shekhe fulani kafanya hivi, sijui shekhe huyu yupo hivi. Ina maana kila mtu kapitia marhala hii. Nabiyullah Musa alayhi salam alishawahi kumuomba Mola wake akasema, ya Rabbi kufa alsinatan nasi anni, ewe Mola wangu zuia midomo ya watu juu yangu mimi. Watu wamezidi kunisema, watu wamezidi kunitusi, watu wamezidi kutoa maneno juu yangu mimi. Sasa ninakuomba ya Allah uzuie midomo ya watu juu yangu mimi. Ina maana wasiniseme watu hawa. Jawabu la Allah Subhanahu wa Ta'ala lilikuwa hivi kumjibu Musa, ya Musa ana lam attakhidh dhalika li nafsi, ewe Musa, hilo unaloliomba mimi Mola wako sikulifanya kwa nafsi yangu, kwamba wewe watu wasikuseme ikiwa mimi Mola wako sijalifanya kwa nafsi yangu mimi. Ana akhluquhum, mimi ninawaumba watu, wa arzuquhum, na ninawapa riziki, wa hum yasubbunani, wananisema na wananitukana mimi Mola wangu. Nawapa riziki, nimewaumba, lakini wananisema mie, na baadhi ya watu wananitusi mie Mola wao. Vipi wewe Musa? Na ukiangalia Musa ni katika mitume watano wale ulul azmi minar rusul, mitume waliokuwa mambo yao ni mazito, habari zao ni nzito. Ina maana Musa mitume miongoni mwa mitume waliokuwa watukufu, anaomba dua hii ya kwamba Mwenyezi Mungu aizuie midomo ya watu kumsema. Vipi mimi na wewe ya kwamba unakuta katika jamii unasemwa kidogo unavunjika moyo kwamba mtu fulani wanakusema jambo hili na hili, basi unaamua kuacha na jambo lile lina kheri. Musa huyu anaomba, ikiwa Mwenyezi Mungu pia anasema yeye anawaumba waja hawa na anawapa riziki, lakini hawakosi kumsema na baadhi ya watu wanamtukana.
Katika hadithi anasema, hadithi al-Qudus, yasubni ibnu Adam, ananitukana mimi ibnu Adam, wayashtumuni, na nani ananitukana pia. Wama yanbaghi lahu dhalik, na haikumpaswa yeye kufanya hivyo binadamu. Ina maana mimi Mola wake, haipaswi kwa mwanadamu yoyote kumsema Mwenyezi Mungu kwa sifa zilizokuwa mbaya. Anasema hivi, yasub innahu yasubbu dahra, hakika binadamu huyu anatukana zama, anatukana nyakati, kwamba mwezi huu ni mbaya au mwaka huu bana ni mbaya, anatukana zama hizi. Wa ana dahar, hali ya kuwa mimi ndio zama hizo. Ina maana ana khaliqu, mimi ndio nimeumba zama hizi. Ina maana unapokosoa kitu unakosoa yule aliyekiumba kile kitu. Ina maana unapokosoa zama, kusema zama hizi ni mbaya, ina maana unamkosoa yule aliyeumba zama hizi. Na ananitukana vipi? Innahu yaqulu ittakhadha Allahu sahibatan wa walada, hakika wanadamu anasema Mwenyezi Mungu ana mke na ana mtoto. Wanadamu hawa anasema Mwenyezi Mungu ana mke na ana mtoto. Wa ana alladhi lam attakhidhu sahibatan wala walada, na mimi yule ambaye sijachukua mke wala mtoto sina. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na baadhi ya watu wanasema almalaikatu banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Haya yote matusi yanatukana Mwenyezi Mungu. Sasa vipi wewe Musa, kwako itawezekana kwamba watu wasikuseme? Ni jambo gumu. Ikiwa mimi Mola wao ananisema, vipi wewe unasema kwamba unaomba dua hii kwamba nikusaidie mimi kwamba watu wasikuseme, ikiwa mimi mwenyewe wananisema? Na banadamu siku zote katika maisha yake hakosi watu hawa wa kumsema. Ina maana hakosi mtu wa kumsema. Ndio maana leo nimekuja na mada inayosema ushkuru husadak, washukuru sana mahasidi zako. Na nikisema hasidi, mtu anafahamu Kiswahili fasaha. Hasidi ni adui. Hasidi ni yule ambaye hapendi kwamba wewe una neema fulani akuone nayo, huyo ni hasidi. Lakini nasema hivi, ushkuru husadak, washukuru sana mahasidi zako. Urafu lugha wamearif kwamba kusema hasad ni nani? Alhasad huwa bu'dhu ni'mati llahi wa lam law tatamanna zawala, ni kule kuchukia tu neema ya Mwenyezi Mungu hata kama hautamani kuondoka ile neema, ile kuichukia tu neema ile, basi hii ni hasad. Mtu anachukia neema fulani, mtu ana neema fulani anachukia hali ya kuwa hatamani mfano imeondoke neema ile, basi hii ni hasad. Na wengine wakasema ayatamanna almar'u zawala ni'mati akhihi, ni kule kutamani mtu kuondokwa na neema ya nduguye, kwamba ndugu yake ana neema fulani, basi yeye anatamani neema ile imuondoke. Lakini huyu mwingine akasema kule kuchukia tu neema ile ni hasad. Ina maana mtu ana neema fulani, anamiliki kitu fulani, shekhe kapata cheo fulani, ana manzila fulani katika mujtama, basi mtu kule kuchukia tu kile cheo alichonacho mtu ule, basi hii ni hasad anayokuwa nayo mtu katika nafsi yake. Kuna mtu mmoja anaitwa Uqad. Uqad alikuwa ni mwandishi mahiri katika zama hizo. Alikuwa yupo sehemu kama ana ofisi yake, kazi yake yeye ni mwandishi. Akaja bwana mmoja anamshtakia Uqad kwa kumwambia inna an-nasa yahjumunani, hakika watu wananiponda mimi na maneno, wananisema, wananitusi. Tena si kunitusi tu, yahjumunani fi sahafa, wananitusi mimi katika majarida, katika magazeti. Na unakuta katika mji kuna magazeti zaidi ya 20. Kila gazeti unalolikamata ina maana katukana mtu huyu, huyu huyu kasemwa, huyu kafanya nini. Sasa akaona imezidi, akaenda kumshtakia huyu mtu aitwa Aqad. Aqad akamwambia lete hayo magazeti au hizo sahafa zilete.
Akaenda akazileta, ni nyingi, akamwambia ziweke hapo chini. Akaziweka pale chini. Kisha akamwambia panda juu ya gazeti hizo. Ina maana yule mtu akapanda, akazidi kuwa mrefu zaidi. Ina maana akapanda juu ya kitu kawa mrefu. Akamwambia undhur laqad izdadta min shibri al-ardhi, umezidi katika kimo cha ardhi, umezidi kuwa mrefu wewe. Ina maana hayo magazeti wanaokutukana yamezidi kukupaza wewe kuwa juu. Wala uzadu lazikta, na lau wangezidi kukutusi basi na wewe ungezidi kupanda juu. Ina maana jinsi wanavyokusema watu katika mujtama, jinsi wanavyokutusi watu katika mujtama, ina maana wanazidi kukutangaza wewe. Ndio maana nasema ushkuru husadak, washukuru sana mahasidi zako, kwa sababu wamejitolea kukutangaza wewe bure. Hautoi chochote, wanakutangaza wewe katika mujtama kwamba leo kafanya hichi, leo hivi, imekuwa hivi, na maana wanakutangaza wewe bure bila wewe kuwapa kitu chochote. Ndio maana nikakwambia ushkuru husadak, washukuru sana mahasidi zako, kwa sababu kuwepo hasidi katika maisha yako anayekuhusudu wewe, ina maana ni dalili ya kwamba wewe kuna neema unayoimiliki. Au hii ni dalili ya kwamba kupata mtu anayekuhusudu katika maisha yako, kwamba wewe Mwenyezi Mungu akupendelea kitu fulani ambacho wenyewe hawana kitu hicho, kwa hiyo wanakuhusudu. Ukiona mtu anakuhusudu katika maisha yako, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kakupa neema wewe katika maisha, kakuneemesha kitu katika maisha yako, kwa sababu huwezi kumkuta hasid kaja na kuhusudu wewe eti akakupa mfano shahadatu husni sira. Mtu anasema kwamba tunashuhudia mtu fulani ana sira nzuri, ana kitu. Hapana, siku zote aenda katika mujtama atatoa sira zilizokuwa mbaya, atakusema vitu vibaya. Ina maana wewe ukishaona hivyo, ina maana ujue moja kwa moja ya kwamba mimi katika maisha yangu mpaka kumpata huyu mtu anayenihasid, ina maana mimi nina kitu ninachokimiliki watu hawa hawana. Umeona mtu mmoja katika mshairi anasema, wa idha atatka madaddati min naqisin fatilka shahadatun bi anni kamilun. Atakapokuja mpotovu wa adabu, mtu ambaye hana adabu, hasidi, anakwambia ya kwamba mimi kwamba na kasoro fulani, mimi niko hivi, basi hiyo ni shahada ya kwamba mimi ni mkamilifu. Anakuja mtu anakuhadithia ya kwamba huyu yuko hivi na hivi, ana tabia hivi na hivi, basi hiyo ni dalili ya kwamba mimi ni mkamilifu. Kama inavyosemwa, wa kam min wajhi al-ardhi min shajarin walaysa minha walaysa yurma illa ma bihi thamarun. Katika mji au katika ardhi kuna miti mingapi? Kuna miti aina nyingi, lakini hakuna unaopigwa mawe isipokuwa ule wenye matunda. Ina maana kuwepo hasid katika maisha yako ni dalili ya kwamba wewe una kitu ambacho Mwenyezi Mungu akupa, yeye hana, ndo maana na kuhasidi. Kwa sababu husda kama husda hauhusudiwi kila mtu, kwamba kila mtu tuliopo humu ahusudiwe, haiwezekani, isipokuwa yule mwenye kitu fulani, ima ana elimu, ima ana mali, ima ana uzuri, basi mtu huyu ndo atapata wa kumhusudu. Limadha la yahsuduna hajaran, hawaendi wakahusudu jiwe wakasema kwamba wewe jiwe ni mgumu sana hivi na hivi, wakahusudu jiwe kwa sababu halina faida kwao, halina kitu jiwe lile. Wanakufata wewe kukuhusudu kwa sababu una kitu fulani. Kwa hiyo na wewe ukijua hivi, ushkuru husadak, mshukuru sana huyo hasidi wako kwa sababu una neema, na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kakupa neema. Anasema Imamu Sha'rawi katika maneno yake, idha lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil. Ukiwa katika maisha yako wewe yote una hasidi anayekuhusudu wewe, basi ujue ni binadamu uliyefeli, huna lolote katika maisha haya. Kwamba unaishi maisha yako yote hakuna hata mtu mmoja anayekuhusudu wewe, ujue wewe umefeli katika maisha. Ina maana mtu aliyefaulu katika maisha, ambaye ana kitu fulani, anasifiwa katika jamii, hawezi kukosa mtu wa kumhasidi hata siku moja. Na hasidi siku zote Ana sifa zifuatazo. Hasidi kama hasidi ana sifa zake, mpaka anakuja kukuhusudu wewe ana sifa zake. Sifa ya kwanza, alhasudu daiman yab'ath an atharatik. Hasidi siku zote anatafuta pale ulipoteleza. Pale ulipoteleza tu ndio anatafuta pale pale. Yupo kama nzi vile. Nzi anatafuta sehemu yenye kidonda naye akae pale pale kwenye kidonda kile. Hata uweke spray upulize, lakini atakuja nzi atakaa pale pale kwenye kidonda. Huyu ndio hasidi alivyo. Anatafuta pale ulipoteleza tu ndio hapa hapo anapatia kutangaza habari za watu. Sifa ya pili, alhasudu atyabu ayyamihi yauma maradhik. Hasidi masiku yaliyokuwa bora kwake ni siku ambayo unaumwa wewe. Siku kasikia fulani bana anaumwa, basi hasidi ndio masiku yake mazuri sana, anafurahi sana kukusikia wewe unaumwa. Wa ahla layali yauma faqrik, na masiku matamu kwake ni siku anaposikia wewe umekuwa fakiri, kwamba fulani bana kaanguka, fulani kafilisika, basi ndio masiku matamu kwake kusikia kwamba fulani kafilisika. Basi mjini kila sehemu utakuta habari inatangaza huyu hasidi ya kwamba fulani kafilisika. Wa as'ada sa'atihi hinama yaraka hasina, na masaa kwake aliyokuwa ya furaha sana, anafurahi sana katika masaa ambayo anakuona wewe una huzuni, umepatwa na jambo fulani, umekutwa na msiba fulani, basi kuhuzunika kwako wewe ndo masaa kwake aliyokuwa ana furaha sana, yeye anafurahi sana kukuona wewe una hazini. Huyu ndo hasidi, sifa zake anakuwa namna hii. Kwa hiyo katika maisha yetu yote sisi tunaoishi, mtu yoyote aliyefanyikiwa katika maisha hakosi watu kama hawa. Ndio maana nikasema ushkuru husadak, washukuru sana mahasidi wako. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukinge na mahasadi hawa. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin wa ba'd. Na wahusieni kwa mara ya pili pamoja na kujihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye kufaulu katika maisha haya ya dunia yetu na akhira yetu. Kwa hiyo tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea na mada yetu ya hasidi, tambua kila mtu aliyopo humu basi hakosi mtu kama huyu. Si hakosi mtu kama huyu, bali hakosi watu kama hawa katika maisha yake. Watu kama hawa katika maisha yake wamejaa, bali katika maisha yetu wamejaa wanaotuhusudu. Basi nasema pole sana, si kukupa pole tu, bali nasema hongera sana kwa kupata watu kama hawa, kwa sababu kupata watu kama hawa ni dalili ya kwamba wewe una neema. Mwenyezi Mungu akupa neema, wao hawana. Basi shukuru sana na washukuru sana hao mahasidi ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu akupa neema fulani, wao hawana. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hichi ni kisa na kiajisia Mwenyezi Mungu kimetokea ya kujulisha kwamba hasadi si kitu cha khurafati tu kinatungwa, bali hasadi ipo mpaka kwenye Qur'ani imetajwa, na mpaka katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam imetajwa. Mtume anasema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwamba kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kwa hiyo mambo yetu tunayoyafanya siku zote tuyafiche, tusidhihirishe kila jambo tunalolifanya kwamba kila mtu ajue, na kwamba kila mwenye neema aliyoneemeshwa basi huyu hakosi mtu wa kumhusudu. Na Allah anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, au wanawahusudu watu kwa yale aliyowaletea Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Imetajwa hasadi hapo, am yahsuduna an-nas, wanawahusudu watu.
Ina maana hasadi ni jambo lipo paka kwenye Qur'ani likatajwa. Kimetokea kisa cha Nabiyullahi Adam na watoto wake. Nabii Adam alikuwa na watoto wawili, ambaye mtoto wa kwanza anaitwa Qabil na mwingine Habil. Watoto hawa ilitokea mzozo mkubwa sana. Miongoni mwa ulama amesema kwamba Qabil alikuwa na dada yake na Habil alikuwa na dada yake. Qabil anatakiwa muoe dada yake Habil na Habil amuoe dada yake Qabil. Sasa dada wa Qabil alikuwa ni mzuri sana kuliko dada yake Habil. Sasa ikawa ngumu sana kwamba huyu amuoe dada yake mbaya, vipi ni muoe dada yako mbaya alafu mimi uoe dada yangu mzuri? Ikawa mzozo mkubwa sana hapa, mpaka ikapelekea kwamba inatakiwa wapeleke sadaka. Enzi hizo walikuwa wanapeleka sadaka sehemu fulani. Ina maana sadaka ile ikichukuliwa na moto, ina maana sadaka ya mtu huyu inakuwa imekubalika. Ina maana Qabil akachukua mazao yake yalikuwa mengi akapeleka sehemu ile, na Habil akachukua kondoo wake aliyenona akamweka sehemu ile. Ina maana moto ulivyokuja ukambeba kondoo wa Habil. Qabil akaingia chuki, akaingia bughi, akaingia hasad, hiqdi. Kwa nini wewe ukubaliwe mimi nikataliwe? Ina maana wewe ni mbora sana kulizida mimi. Alimwambia la aqtulannak, basi kutokana na hivi nitakuua. Hasadi imempelekea mtu huyu kutaka kumuua nduguye. Akamwambia la aqtulannak, nitakuua. Tazama jibu alimjibu nini? Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia waliokuwa wacha Mungu. Hamkubalii kila mtu, wacha Mungu ndio anawakubalia. Basi na ukiangalia huyo maulama anasema huyu aliyesema kwamba huyu Kabili anataka kumuua mwenzie, ya kwamba alikuwa hana nguvu kama huyu ambaye anataka kuuawa, lakini yeye jibu aliyotumia ni kwamba innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia wale waliokuwa wacha Mungu. Basi kikaendelea kisa, na maana huyu Qabil akamuua nduguye Habil. Baada ya kumuua nduguye Habil, ina maana akawa ni mtu mwenye kupata hasara. Kitu kilichompelekea hivi kumuua ndugu yake ni hasara. Maana masala alikuwa ni mazito mpaka huyu Qabil kufikia kumwambia baba yake ya kwamba wewe umemwombea dua mwenzangu mpaka sadaka yake imekubaliwa. Masala alikuwa ni mazito mpaka ikapelekea kumuua ndugu yake, kisa hasadi aliyokuwa nayo katika moyo wake. Na siku zote ubaya ni ubaya tu. Akikufanyia ubaya ni rafiki yako ni ubaya, sijui mtu wa kando huko ni ubaya, lakini ubaya unakuwa ubaya zaidi pale anapokufanyia ubaya mtu wako wa karibu, anakufanyia ubaya kaka yako, anakufanyia ubaya ndugu yako, mjomba wako, unakuwa unauma zaidi, ambapo wewe ulikuwa unatarajia kwamba huyu ndugu yako ndio akusaidie wewe, lakini yeye ndio anakufanyia ubaya. Ukiangalia Kabil kamuua ndugu yake kwa sababu ya hasadi iliyokuwa katika nyoyo yake. Ina maana baada ya kumuua akawa anashindwa afanye nini. Anashangaa tukamuua ndugu yake, anashindwa hata amfanye nini ndugu yake. Mwenyezi Mungu akatuma kunguru wawili ambao walikuwa wanagombana, mmoja akamuua mwenzie kunguru. Ina maana yule aliyemuua mwenzie akafukua shimo akamzika kunguru mwenzie. Ina maana hapo ndo akajua amfanye nini ndugu yake. Ina maana binadamu alikuwa hajui hata vipi anazika. Na hii ukiangalia ndio dhambi ya kwanza kufanyika katika ulimwengu, anasema. Ina maana Kabil kumuua ndugu yake ndio dhambi ya kwanza kufanyika katika ardhi hii. Ina maana baada ya kuona akajuta, qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Akajuta akasema nimeshindwa kuwa kama hata kunguru, kushindwa kumstiri ndugu yangu. Akawa ni mwenye kujuta kwa yale aliyoyafanya. Ukiangalia hasadi siku zote inapelekea ubaya. Na katika kisa kingine kinatokea kwamba watu wanafanya kazi sehemu moja, basi wakaijiwa na malaika. Malaika akamwambia yule rafiki yake kwamba omba, sema unachotaka utapata, lakini kumbuka kila unachokitaka wewe mwenzako anapata mara mbili. Akafikiria, kwa hiyo nikiomba nyumba mwenzangu anapata mbili, nikiomba mashamba mwenzangu anapata mara mbili. Mfano ingekuwa sasa hivi nikiomba gari mwenzangu anapata gari mbili. Akasema haiwezekani, nitoe jicho. Hii kwa hasadi iliyokuwa nayo anaambia nitoe jicho, kwa sababu ukilitoa jicho moja mimi nitaona hili, na maana yeye atatolewa majicho mawili.
Hataona kabisa. Hii ni chuki iliyopo katika moyo wake kwamba mimi nikiomba kitu fulani huyu atapata zaidi yangu mimi. Kwa hiyo bora niombe kitu kibaya, japo mimi nitapata madhara kidogo, lakini atapata madhara zaidi. Hii ni hasadi iliyopo katika maisha yetu. Na hasadi ni maradhi yaliyokuwa mabaya. Ina maana hatakiwi binadamu yoyote kuweka hasadi katika nyoyo yake. Na watu ukiangalia hapa katika mujtama wanaumwa kwa mengi, si kwamba kila mtu anayeumwa basi ni magonjwa ya kawaida, mengine ni chuki alizoziweka katika nyoyo zake mpaka inamfikia kupata pressure na magonjwa yasiyoeleweka kwa sababu ya chuki aliyoweka katika nafsi yake. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na watu hawa na atujalie tuwe katika watu waliofaulu katika dunia hii na akhira yetu. Hadha wa sallu wa sallimu ala alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an as-sahabati ajma'in wa anil mu'minin wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al jalila al karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.